Kwani nini kinaendelea? Ni nini inafanyika? Ni kama kila kitu inaharibika. Mzee wa mababu! Mzee wa mababu! Mzee wa mababu! Yuko wapi huyu? Mzee wa mababu! Huyu mzee wa mababu ako wapi? Nataka nielezee ni nini inaendelea. Mzee wa mababu! Mzee wa mababu! Mzee wa mababu! Ako wapi huyu? Mzee wa mababu, nataka utokelezee unieleze ni nini inaendelea. Ni kama kila kitu inaharibika. Mzee wa mababu, ako wapi huyu? Mzee wa mababu, wewe ingia unielezee unataka nini.
Malkia, ujambo?
Naam, si jambo.
Nina tatizo hapa.
Tatizo gani?
Nakumbuka ile siku mganga alinipa dawa niende nimpulizie kinyambizi.
Mimi sikumbuki. Nielezee vizuri.
Kuna siku nilikuja hapa na mfanyikazi wangu hapa wa kunisaidia, na mganga akanipa dawa niende nipulizie kinyambizi ili aweze kushikwa.
Naam. Naam. Sasa hiyo inahusiana aje na mimi?
Hiyo dawa haikufanya, na pia ule mfanyikazi wangu mwenye ulimpa pawa alikufa.
Ngoja. Unasema ya kwamba kijana ambaye nilimpa nguvu aliaga dunia.
Ndiyo, aliaga dunia.
Aliaga dunia kivipi?
Nina matatizo sana. Mi hata hii dawa yenyu siitaki.
Sikiza. Hufai kuniongelesha hivyo.
Ni ukweli Malkia, mimi nina uchungu ndani yangu. Manake dawa yenye mlinipea haifanyi kazi.
Sasa sikiza. Pia mimi nina uchungu sana kwa kuwa vitu vinaenda vibaya sana.
Naam. Niambie Malkia.
Vitu haviendi jinsi na ambavyo tulivipanga. Sasa wasema ya kuwa huyo kijana alikufa. Nani aliyemuua?
Ni wakina Chisaka na Ibrahim ndio walimuua. Hiyo wakati walikuja kumchukua, ile wakati tulikuwa tunampeleleza, wakati alikuwa ameanguka. Nami nikatoroka mbio, nikasikia huyo, nikamwacha kama wamemshika, wakamuawa. Akamuua.
Ulitumia hili dawa ambavyo inahitajika?
Ndiyo.
Kwa hiyo, kwani mganga ameanza kuishiwa nguvu? Ama nini kinaendelea?
Sijui Malkia, ndio maana yake nimekuja kulalamika.
Pia nami nimekuwa nikimuita mganga ila simuoni. Mzee wa mababu! Mzee wa mababu! Sikiza.
Naam.
Hili dawa linahitaji kufanya kazi. Na nguvu ambazo nilimpa huyo kijana, hafai kuwa alikufa.
Sijui huyu au vijana walitumia method gani ya kuwaua.
Mtume alikuwa hapo.
Mtume,
Naam, alikuwa.
mi najua kinyambizi, ila mi sijui mtumishi.
Huyo mzee msaliti alikuwa hapo
Ndiyo.
na wakamwangamiza huyo kijana.
Ndiyo.
Unajua leo hii wamemchoma mmoja wetu.
Aha. Kwa nini Malkia?
Usiniulize, sijui.
Naomba
Sijui kwa nini wamemchoma. Ila wamemchoma mmoja wetu. Ndiposa nimekuja hapa ili mzee wa mababu aniambie alikuwa wapi, angezuia huyo kijana kuchomwa. Nimekuwa nikimtafuta sana mzee wa mababu. Hau naye mzee wa mababu amekufa.
Malkia, sasa hivi mimi niko taabani.
Kwa nini?
Ninatafutwa. Maanake nilikimbia na nikawacha yule mfanyikazi wangu akauliwa.
Kwa hiyo unatafutwa.
Ndiyo.
Unatafutwa na nani?
Na hao watu wenye waliua huo mfanyikazi wangu.
Wakina Chisaka.
Ndiyo.
Sikiza, hawatokupata. Hakuna kitu na ambacho atakufanyia.
Kivipi Malkia, na dawa yenu haikufanya kazi?
Hiyo sio dawa yetu.
Na si nyinyi ndio mlinipa hii dawa?
Ni dawa ya mizimwi. Na kama haikufanya kazi, inamaanisha walikuwa wanaona kila kitu na ambacho ilikuwa inafanyika hiyo siku.
Oh, Malkia. Sasa tutafanya nini?
Ndiposa ninamtafuta mzee wa mababu. Tunafaa kujua tunafanya nini, kwa sababu ni kama wanaua mmoja baada ya mwingine, na wataharibu mipango zetu zote kama hatutafanya kitu haraka iwezekanavyo.
Na huyu mganga ni mganga wa ukweli ama alijibadilisha?
Binti, unashuku kazi yake mzee wa mababu?
Ndiyo, mimi wakati huu sasa itabidi nishuku.
La, hufai kushuku. Kuna kitu na ambacho kilifanyika, ila bado sijui ni nini, ila kuna kitu na ambacho kilifanyika, ndiposa hata dawa hii haijafanya kazi. Kuna kitu na ambacho kinaendelea.
Kumaanisha Malkia ulikuwa unakijua mambo yote yalikuwa yanafanyika.
Naam, mimi najua kila kitu na ambacho kinafanyika. Hata huyu kijana akichomeka, ili nijibu. Nilikuwa naona kila kitu, ila nilikuwa nangoja mzee wa mababu atokee amsaidie. Hakutokea. Nimekuja hapa nielezee kwa nini hakumsaidia huyo kijana. Au nawe hili dawa halikufanya kazi kwa kuwa una maswali mengi, unafikiria ya kwamba mzee wa mababu ana nguvu, sio?
Ndiyo.
Sasa acha nikueleze, mzee wa mababu ana nguvu sana. Sijui mbona huyo kijana aliuawa, lakini ni kama hao watu walikuwa wanaona kila kitu na ambacho tunapanga. Kwa hiyo tunahitaji kupanga mikakati mengine, mimi na mzee wa mababu, ili tujue ni nini ambacho kinaendelea.
Nami sasa mtanisaidia vipi? Maanake niko taabuni.
La, hauko taabani, usiogope hata kidogo, tutakusaidia. Hao watu na ambao wanakufuata hawataweza kukumaliza hata kamwe. Lazima ukamilishe kazi yako. Uliambiwa umwangamize Kinyambizi, sio?
Ndiyo.
Lazima utamwangamiza.
Lakini kivipi Malkia?
Wewe usiwe na wasiwasi, mimi ni Malkia. Unasikia? Mzee wa mababu, unamsikia?
Ndiyo.
Mzee wa mababu,
Kadang kadang ku eze mmona no wa.
kwani umeshakuwa mzee?
Eh?
Huwezi tokea tena.
Ah!
Nimekuita mara 50, mzee wa mababu.
Malkia!
Naam.
Wewe ni Malkia.
Agent X
Naam.
na Malkia,
Ongea mzee wa mababu.
mmekuwa mkinisengenya.
Na umejua vipi?
Sipendi. Sipendi. Sipendi mkiniongelelea. Sipendi. Eti wasema mimi nimeishiwa nguvu.
Ndiyo.
Msichana kugeuza mbuzi wewe.
Usinigeuze maanake huna nguvu saa hii.
Mzee wa mababu, unataka kukataa ya kwamba Utaishiwa nguvu. Ona unavyotembea, kwani uko karibu kufa. Wala hiyo sio shida yangu hata kidogo. Mzee wa mababu, hili ni jivu,
Jibu lani tena?
jivu lake ule man in blue.
Ah, mama.
Nya, huyo mtu wamemwangamiza. Chisaka pamoja na huyo mzee msaliti wamemwangamiza huyo kijana. Sijui wamemchoma au ni hilo koti wamechoma, ila wamewasha moto. Mzee wa mababu, utapanua mdomo au utanijibu?
Sasa wacheni niwaeleze. Mimi ngadanga eze mona no wantu kutukumba ise. Kwanza hamjakosea kabisa. Malkia wajua, tangu uniache mtume kaninyonga mimi. Mtume aliponinyonga kidogo, nguvu na ambazo nilikuwa nimebakisha ndo ziliniwezesha kutoka mbio. Tukiachia hayo, wajua nguvu zangu sasa hivi nimezitumia kufufua watu wangapi? Wanne.
Mzee wa mababu, nikikumbuka vizuri, umemfufua tu bwana chifu au umeanza kunidanganya?
Nilimfufua bwana chifu, nikamfufua kivuli yake Kinyambizi. Tulia, bado nikamtengeneza binti yule, bado nikafufua mwingine nikaifanya kivuli ya Hawa. Bado sijakunywa damu, bado sijaifanya kafara, bado sijapata tambiko, bado nyinyi mwanisengenya kumbavu zenyu.
Sasa mzee wa mababu, mzee wa mababu, nyamaza. Mzee wa mababu, hizo kumbavu ni zako. Sikia nikuelezee, hilo kazi ya kukunywa damu na kufanya tambiko, unajua ya kwamba ni lazima kwa mizimu. Kwa hiyo sio mimi na ambaye nafaa kukuletea damu ili unywe.
Nafahamu
Hiyo ni kazi ya nani?
kazi ya hawa hapo,
Naam. Kwa hiyo muulize, mbona atakuletea damu?
kisa na maana ya kuja hapa kulalamika na kunisengenya.
Ni kweli,
Wewe ulifanya kafara mwisho lini?
siwezi kumbuka.
Naam, huwezi ukakumbuka. Hivi wadhani mizimu wanatumia nguvu gani?
Na kwa nini hiyo unipatie dawa haifanyi kazi?
Dawa hiyo ilikuwa inapaswa kufanya kazi, ila utapunguza mdomo wembe pere pere pere, utatulia ili nikuelezee.
Lakini kivipi? Maana
Si umekuja kunitafuta? Ni mimi nimekuja kutafuta, ni mimi nahitaji usaidizi wako.
hapana, hapana.
Basi utasikiliza ninachokuelezea.
Naam.
Dawa hii haikufanya kazi kisa na maana walijua mpango yako kabla ya wewe kufanya shughuli na ambayo ilikupeleka pale.
Na kwa nini mganga huku nipigia simu niambie ili nirudi niku?
Kazi yangu si kukupigia simu, kazi yako wewe ni kujitahadhari na kuwa macho. Wewe kidogo ukakaribiana na mzee Kinyambizi, mkaanza kusema oh, nilikuelezea kuwa lolote lile usimkaribie, ukamruhusu mzee Kinyambizi akakushika wewe. Dawa ikishaharibika unasema sina nguvu mimi. Ndiyo, sina nguvu, ila lazima ufuate masharti ya mizimu.
Mzee wa mababu, nataka huyo binti aondoke ili tutengeneze mikakati na mipango jinsi na ambavyo nguvu zako zitarejea na jinsi na ambavyo tutapambana na huyo Chisaka na Ibrahim pamoja na huyo mzee msaliti. Aondoke.
Basi sikiliza na usikilize kwa makini. Ondoka hapa hivi sasa, ila usiende nyumbani kwenyu. Unanisikiliza?
Sasa wataka niende wapi?
Usiende kwa mumeo, nenda alikozaliwa mama yako, kule ukae siku 3, usizungumze na mtu, wala kupenya meno na mtu. Kisha baada ya siku 4 nitakuelezea utaratibu wa kufuata. Nenda
Asante.
na ujifunze kufuata masharti.
Naam. Asante Malkia.
Ondoka mzee.
Sipendi jinsi na ambavyo mwanisengenya. Sipendi.
Mzee wa mababu, wala hatukuwa tunakusengenya. Binti yule alikuwa na maswali sana. Mbona ule kijana kaangamizwa na tulimwongeza nguvu? Mbona dawa haijafanya kazi? Mzee wa mababu, mbona Man in Blue akachomwa? Unaniambia kuwa sababu ulinyongwa na mtume.
Wajua kwanza kijana yule kanaswa kwa kuwa alimwamini mzee Kinyambizi.
Ulikuwa hapo mzee wa mababu.
Nafahamu hayo. Wewe wajua hukuona. Lakini nilikwambia kwamba mzee Kinyambizi akishikana nao watu, nia yao ni ya kutuangamiza sisi. Sasa hivi mzee huyu ako na uchungu kwa kuwa binamu wake tulimuua pamoja na mtoto tumboni mwake.
Mzee wa mababu, najua hayo yote. Kwa sasa nataka unipee suluhu. Ni nini itafanyika ili urejeshe nguvu zako?
Tutaenda mana moja kwa moja mpaka baharini. Niende nikazungumze na mizimu. Niende nioshwe na damu. Na niende nifanye tambiko. Wajua tangia mwaka huu uanze nimefanya kazi ya kuwatia machungu wale wote na ambao waliwakosea mizimu. Nikawaangamiza wengine, wengine nikawanyang'anya nguvu, wengine nikawaambia watoe kafara. Unajua vyema hivi sasa nahitaji kupatana na mizimu ana kwa ana ili mipango yangu iende vyema, ila sina nguvu. Hivi sasa nataka tuondoke, unipeleke mpaka kule kwa mizimu.
Mzee wa mababu, unajua ya kwamba sasa hivi ndio unahitaji kuwa na nguvu, kwa kuwa hivi karibuni nitakuwa na watoto wake mizimu.
Naam.
Kwa hiyo sitaweza kufanya kazi sana. Kwa hiyo unahitaji nguvu.
Basi nina suluhisho. Twende kwa mizimu, twende mbunguni mwa bahari ili tukaweze kusuluhisha kila kitu kabla ya kitulambe sisi.
Twende basi.
Malkia, kabla ya sisi kwenda nilikuwa na ombi moja.
Naam. Gani?
Wajua sasa hivi mimi sina nguvu.
Sasa
Sasa nilikuwa nataka tuambatane. Yaani uniburukisha na kunipeleka humo.
ni sawa mzee wa mababu. Ila ujue hiyo sio kazi yangu mimi.
Nikipata nguvu zangu nami kidogo, wajua kwa saizi najitia unyonge yani, eh? Ushaelewa eh? Naelewa. Naelewa Malkia. Kidogo najitia unyonge kwa kuwa nguvu zangu, wajua ule mtume kaninyonga nyonga. Ama kweli pia nilipata mimi pia nina nguvu hivi. Wajua mtume angeniangamiza. Nibe niko na roho saba.
Ni sawa mzee wa mababu.